Kutokea katika viwanja vya Amani Stadium, mchezo dhidi ya Mlandege umemalizika ambapo hakuna timu yoyote ambayo iliyofungana, si Azam wala si Mlandege. Mara baada ya mchezo huo kwisha, huyu hapa ni Hashim, msemaji wa timu ya Azam, ana mengi ya kuzungumza kuhusiana na mchezo huo.
Tumeona mechi nzuri, tumefurahia kile ambacho tumekiona kwa sababu mwalimu wetu amefanya mchanyato leo wa kujaribu kuingiza vijana ambao tumesafiri nao kutoka under 20. Wamedeliver kile mwalimu ambacho alikuwa anakitaka, lakini mwalimu mwenyewe binafsi amefurahishwa na beki wa kati ambaye amemuongeza kwenye timu leo na Chiwalanga na wote ambao wameshiriki kama vijana, ukizingatia kwamba ni mechi yao ya kwanza, na yeye he is very happy with them. Kuhusu matokeo ya mchezo, sio kitu ambacho mwalimu anakifurahia wala timu yenyewe kwa ujumla, lakini pia kama haitoshi, overall tulikuwa tunatazamia tuanze vizuri ili tu boost, lakini kupata point moja sio jambo ambalo tumelifuata huku Unguja. Unfortunately tumekosa baadhi ya wachezaji wetu wengi muhimu ambao wameumia kwenye mazoezi, baadhi jana na wengine walikuwa na injury ndogo ndogo ambazo tumetoka nazo Dar es Salaam, zimeendelea kuwa kwenye kuwasumbua. Kwa hiyo wale wachezaji ambao wote wana momentum hatujakuwa nao leo, tunadhani kwamba tutakuwa nao kwenye mchezo unaokuja. Ni watoe hofu mashabiki wetu, watafurahia kile ambacho watakiona kwenye mchezo unaofuata.
Na kwa faida ya mashabiki, ni wachezaji gani ambao wana injury hizi ndogo ndogo na
Ni wengi, kiasi kitakuwa ni shida kidogo kuwataja mmoja mmoja, lakini tuna asilimia kubwa ya wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi cha kwanza ambao wana injury ndogo ndogo sana. Pengine ingekuwa mwalimu angewapa nafasi ya kucheza leo, walikuwa na uwezo wa kucheza, lakini wasingepata ile full recovery ambayo walikuwa wanapaswa kuipata. So tutatumia kupumzika kwao leo kama walivyopumzishwa jana kwenye mazoezi na kesho pia. Baada ya hapo tutaona kesho kutwa kwamba wanakuwa vipi kwenye mchezo wetu unaofuata.
Suluhu hii ya leo inaleta picha gani kwenye michuano hii kwa Azam FC?
Tafsiri ni kwamba tumekutana na timu mbili bora. Mlandege ni mabingwa watetezi wa hii michuano, na nafikiri kwa sababu walikuwa wanajua kwamba wanakuja kucheza na Azam FC, obvious walikuwa wamejiandaa zaidi kucheza na timu ambayo itakuwa na haiba ya ubingwa, sio? Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tukutane na vitu kama hivi. Unfortunately ilikuwa ni mechi tough, watu wamegongana sana uwanjani, ilikuwa ni kuingiana maungoni sana. Mwisho wa siku hakuna ambaye amepoteza mchezo. Bad luck. Tulikuwa tunategemea tuwe timu ya kwanza kufunga goli kwenye huu uwanja, lakini imekuwa tofauti na ambavyo tulikuwa tumedhania. Na nataka niwaambie watu kwamba michuano ya Mapinduzi always kwa timu za bara dhidi ya timu za Unguja haijawahi kuwa mechi nyepesi, haijalishi ni timu za daraja gani zinakutana. Lakini pia michuano yenyewe mara nyingi margin ni magoli 2-1, 1-1, 2-1, 3-2, yani iko kwenye margin hiyo. Kiasi cha tofauti ya magoli ambayo wanafungwa watu kupishana ni tofauti, au mechi imalizike kama ilivyomalizika mechi yetu. Kwa hiyo kwetu sisi it's a disappointment kwa mashabiki wetu. Tunaichukua hiyo kama disappointment ya kutufanya tuwe motivated kwenye mchezo unaokuja, lakini haijatuvutia hata kidogo. Though tunawapongeza Mlandege, wamekuwa na mchezo mzuri. Nasikia hapa wakati tunaingia kwenye locker room wanashangilia kwenye technical bench yao. Kwetu kule kwenye dressing room yetu kule pamesizi, kwa sababu tunaamini kwamba tulikuwa tuna uwezo wa kushinda huu mchezo, lakini haikuwa bahati.
Hashim, walinda mlango wenu wawili wameenda kwa ajili ya matibabu Afrika Kusini, lakini yupo Foba na wengine ambao wako katika kikosi B. Tutarajie katika dirisha hili hapa dogo la usajili mkashusha walinda mlango wengine?
Tumesafiri na magolikipa wawili, Zuberi Foba, Chaima, magolikipa watatu, wawili wanatoka under 20, mmoja anatoka senior team, na ni yes kwamba tunao walinda mlango wetu wote wawili, Ali Ahmada na Idris Abdullahi, wako wana injury kubwa ambayo itahitaji operation hapo baadaye, matibabu ni ya muda mrefu kidogo. Kwa hiyo ukweli ni kwamba tumesafiri na magolikipa hao watatu, wawili kutoka under 20 na Foba kama kinara akiwa ni sehemu ya magolikipa wa senior team, na hatuna mpango wala hatujazungumza chochote na golikipa yoyote wa timu yoyote. Hao ndo magolikipa wetu Azam Football Club tukiwa hapa Unguja na tutakaporejea ligi kuu. In case kinatokea kitu hapo katikati, who knows, lakini kwa sasa hatuna mpango na golikipa yoyote.
Kwa hii mechi moja ambayo umecheza, unaiona picha kamili ya Azam FC kwenye michuano hii?
Of course, unajua hata mbio hauwezi kuanza tu moja kwa moja ukawa umefurumua 120. Lazima uanzie 0, 1, uhesabu 10, 20, upate 80, alafu uone kama unaweza kumaliza sahani, kuitafuta 120, 160. Nafikiri tutakuwa na maendeleo mazuri kwa kadri ambavyo tunasogea, kwa sababu kama nilivyosema, asilimia kubwa ya wachezaji wetu ambao wana mwendelezo mzuri na kikosi walipata injury ndogo ndogo kwenye mazoezi ambayo tulikuwa tukiyafanya Dar es Salaam. Kwa hiyo mwalimu aliamua leo wapumzike, alafu atumie sura mpya ambazo hatujazoea kuziona, tukiamini kwamba watapata full recovery ndani ya hizi siku 3 4, kabla ya kucheza mchezo wetu wa pili. Kwa hiyo sisi tunasubiria kuona ita click vipi, na anawaahidi kwamba kikosi mlichokiona leo kwa mujibu wa mwalimu, booster nzima inafungwa kwenye mechi inayokuja. Yaani kile kile mkoko ule ule wa ligi kuu ndio ambao watu watauona kwenye mchezo unaofuata. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuhofia. Tutacheza sisi, tutaenjoy mpira, tutacheza football ambayo tumezoea kucheza. Matokeo yatakuja tu yenyewe automatic.
Tutarajie ubingwa katika viunga vya Azam Complex?
Ubingwa wa Kombe la Mapinduzi kila mtu analitaka, na nilisema kwamba ni kombe ambalo linaweza kuamsha morali, linaweza kuboost kitu tofauti na vile ambavyo watu wanadhani juu yenu, pengine ikatengeneza kitu kizuri hapo baadaye. Ya? Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza kuhusu ubingwa, I say Azam Football Club ni miongoni mwa title contenders wa hili kombe la Mapinduzi. Ukiambiwa taja timu tatu au timu mbili tu ambazo zinalitaka hili kombe, of course Azam Football Club utaitaja. Kwa hiyo siwezi kuikataa hiyo nafasi. We are title contenders and we are ready for it.
Una salamu gani kwa zile timu ambazo bado hazijacheza Kombe la Mapinduzi, lakini tayari Azam FC mmeshaonja ladha?
Uwanja mzuri, atmosphere nzuri, kwa sababu watu hapa Unguja Kisiwani wanapenda mpira na ni watu ambao wamekuwa very supportive. Kizuri tu ninachokijua ni kwamba hawana msimamo, hawana timu ambayo wanaipenda moja kwa moja. Timu ambayo inapiga mpira mzuri ndio timu ambayo watakuwa wanaishangilia. Kwa hiyo kila mtu aje amejiandaa kisaikolojia na hilo, kila mtu alete mpira mzuri, mashabiki wa kushangilia wapo, timu za kuchuana nazo zipo, mechi zitakuwa kali, lakini wasitegemee mechi rahisi kwa sababu hii pitch mara zote kuanzia msimu uliopita, msimu wa nyuma yake na msimu unaofuata ni jambo ambalo linazungumzika.
Ni faraja kiasi gani Azam FC kutoa nyota wa mchezo? Game ya kwanza mnamtoa Yannick Bangala.
Kwetu sisi hatusikii faraja yoyote. Sisi ni kitu ambacho tunajivunia kwa sababu tuna wachezaji wazuri. Haitoi faraja. Unajua unatoa man of the match afu umeshinda mchezo inakufariji zaidi, lakini kutoa man of the match alafu hamjashinda mchezo ni alama moja tu mmeipata tena bila goli lolote kufungwa, maana yake kwetu sisi ni kitu tu cha kawaida, tumekichukua kawaida. Though tunampongeza mchezaji wetu Yannick Bangala, ameendelea kuimarika na huu ni mchezo wa tatu msimu huu ameanza kwenye kikosi. Alianza mchezo dhidi ya Ihefu, kuna mchezo mwingine alicheza nyuma nafikiri, na huu ni mchezo wa tatu kwenye mashindano yote overall. Taratibu anaipata fitness yake, anarudi, mwalimu anaanza kumwamini, anaanza mchezo mpaka anamaliza. Na hakika tukitoka huku Unguja, kwa sababu finali tutacheza. Tukitoka huku Unguja kwenye finali ya Mapinduzi tutacheza Azam Football Club.
Mnacheza fainali.
Tukitoka huku tukarejea bara, kwa sababu atakuwa ameanza mechi nyingi, atakuwa kwenye ubora wake ambao tunategemea. Sasa nawaza tu Bajana yuko form, lakini atakuwa na timu ya taifa kule kwenye AFCON. Kwa hiyo pale nyuma nitachagua mimi mwenyewe nani anaanza. Hapa pana Akaminko, tapanga mimi, anaanza Akaminko, anazima Msondo na Bangala, afu juu yao wanakuwa wanamwangalia Faisal.
Wewe huyo. Tutarajie kumuona Shaban Juma katika michuano ya Mapinduzi?
No, hayuko kwenye kikosi chetu.
Neno lako kwa mashabiki wa Azam.
Mechi ya kwanza bila bila, hatuumizwi na matokeo, tunafurahia namna ambavyo tumecheza, lakini pia introduction za baadhi ya wachezaji ambao tumefanya ni kitu kizuri kuona mwalimu anawapa watu nafasi. Nafikiri tusikatie tamaa timu yetu iko nafasi bado ya kurectify, kwa sababu kwenye kundi kuna mechi za kutosha, sio? Tutacheza nao hizo mechi zingine, mechi tatu, mechi mbili zilizobaki, alafu tuone tunafanyaje. Atakayekutana na sisi kuanzia mchezo unaokuja, swala la nabi nani anajua, lakini ninachojua ni kwamba timu yetu itafanya usajili mdogo sana, mdogo sana, na ni maeneo madogo ambayo yataboreshwa kwenye kikosi chetu. Pengine ndani ya siku mbili hizi mzinga ukalia na utalia mshindo mkubwa, watu hawajawahi kusikia huo mshindo. Tutafurahi ukililia huku Unguja. Ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakisubiri kwa hamu. Ujue ndo starehe ya kuwa na timu kubwa. Ukiwa na timu kubwa watu wanataka habari kubwa, wanaenjoy kusikia kwamba nani na nani wanakuja. Kwa hiyo yes, tutafanya usajili na pengine mabomu hayo yataanza kufurumukia huku Unguja, na tukirejea Dar es Salaam tayari watakuwa wameadapt formalities za timu, lakini tutaboresha, tutafanya maboresho kwenye kikosi chetu.
Tuibia siri kidogo, itakuwa ni Tanzania ama nje ya Tanzania?
Naumwa siwezi kujibu hiyo, ninaumwa sijibu.
Au basi asante.
Hashim, lakini tumeona baadhi ya wachezaji ama timu ikiwemo nyinyi wanatumia michuano hii kama kuwafanyisha wachezaji kama majaribio. Mechi ya kwanza leo hatujaona mchezaji wa kigeni akicheza kama majaribio. Ninyi mnajipangaje kwenye hilo?
Sisi tuna confidence na wachezaji ambao tuko nao, na ndio maana hatukuona noma kupachika wachezaji watatu under 20 kwenye mchezo wa kwanza. Kuna baadhi ya wachezaji wamecheza kwenye nafasi ambazo sio zao, na nawaibia mfumo, nawaibia siri kwamba mfumo aliotumia mwalimu pia leo ni mfumo ambao uko kwenye majaribio. Kama mmeona Dube hakuwa kwenye nafasi yake halisi, Sindo alikuwa anacheza wing back, Chilambo alikuwa anacheza wing back. Vitu vingi sana vimebadilika. Mwalimu amejaribu kufanya adaptation lakini ameona kwamba watu wako serious. Kwa hiyo bomu lile la ligi kuu tunalifunga kama lilivyo, tunakuja nalo kwenye mchezo unaofuata, watatuonyesha walipoweka.